Make some noise for Young Killer. Make some noise for Young Killer.
Yes, sir.
It's happening right here. Big Sunday Live, show kubwa ya burudani, East Africa, Africa, and we taking over.
Oh, yeah.
You already know, huh?
Oh, yes.
Mini the MVP, half man, half amazing, Lil Omi. Mshana, where you at?
I'm right here. Niko na warembo, piga kelele.
Pear, Ami girl, where you at? I like that.
I'm here, I'm here, I'm here, I'm here, I'm here.
I feel the energy right there. Tell me what we got tonight.
We got Ustawi wa Jamii in the building. Are you in the building? UDSM, are you in the building?
We got CB in the house, huh?
IFM, are you in the building?
Pear, let's go. Let's do this, yo.
CBE, are you in the building?
Oh yes, oh yes.
Woo! DIA, are you in the building?
Yeah.
Okay, it's another beautiful Sunday ndani ya The Big Sunday Live kupitia Wasafi TV, lakini pia tuko live kupitia Wasafi Media on YouTube.
Pear, pear, pear.
And hope you guys are ready for big show in town, au sio?
That's right.
Oh yes.
By the way, guys,
DSJ, make some noise!
let's go. Let's do this.
I feel you, I feel you, I feel you.
Yeah. Yeah.
CBE, make some noise!
I like that.
Wow, wow.
By the way, tupo live kupitia Wasafi TV, tupo live kupitia YouTube Wasafi Media, tupo live pia kupitia mitandao yote ya kijamii. So kama unaitazama Big Sunday Live wherever you are, wave your flag, dondosha bendera ya nchi yako kama upo let's say Dar es Salaam, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, East Africa, let's go, South Africa, Nigeria, wherever you are, wave your flag, au sio?
Oh
Pia share
Oh yeah.
yes.
zile country code za kizazi kabisa, dondosha comment, unaitazama Big Sunday Live kutokea wapi, au sio?
Oh yeah.
Oh yes.
Yeah.
By the way, this week tumepata comments nyingi sana kutoka kwa washikaji
Yeah.
Pa, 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 pa.
mtaani. Watu wengi wanajiuliza eti kiingilio cha kuja Big Sunday Live ni kiasi gani? Yo guys, hakuna mkwanja wote ambao unatakiwa kulipia kuja kwenye show kali kama hii hapa, show ya wakubwa, show ya weekend. Naizungumzia The Big Sunday Live. Mwaliko wako ndo kiingilio ambacho kinafanya uweze kuingia hapa. So hope weekend yoyote ile tunaweza tukawalika washikaji kutoka mtaani na wakaja waka show love, lakini sharti kubwa ambalo unatakiwa kulipata mshikaji ambao unatakiwa kudondoka kwenye show hii hapa ya Big Sunday Live ni kuwa na vibe la kutosha, kuwa na mzuka wa kutosha, au sio?
Oh yeah. Oh yeah.
DSJ, piga kelele!
Yeah.
Yes.
By the way, we got Young Killer right here.
Oh yes.
Oi, e bana, tupige story mwanangu, au sio? Gambe linaendelea.
Yeah.
Kizazi kabisa. Looking good. Barida.
Same to you, bro. Same to you.
Au sio? Ushindi mwingi.
Dear Gambe, Rock City, what's up?
E bana, show kwanza moja ya kizazi sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Barida, gambe linaendelea nini? Haijasikika hiyo kama kawaida. Hiyo kama kawaida nimesikia mimi kwenye mic, haijasikika hiyo.
Tuko poa. Au mnataka niwasalimie kwa mistari? Okay, huku nataka kusikia. Okay, mimi na pombe kwenye red cup, ni ukimbio nyonge chapu, umenipala mia papu, msone bado tupo tapu, hizo ni blessing. Naona haina haja kuki close kiki happening. Ina end angeli kwa pata ni channel, nyumba hii haiuzwi, ogopa matapeli, vibopa na kanseli, na maisha ni travel, tuna enjoy thug life tupaki We, so nenda club huku umevaa kanzu na maana gani? Au ndo mwizi kakufia mahakamani? Hapo kija kichwa kichwa, narudi tipwa tipwa, tuna pombe na madem na vitu vimepikwa pikwa. Misos nenda kitchening, everybody listening, tashindwa chochote basi nomba njoo nipe mi pool nenda garden, vinyo kikolea, utana wakala wengi. Ah, nisikilizeni saa. Na msije sema watu wanaiba wakati nao chakula vya watu umeshiba, afu wauni wanakomba unaziba, utavua viatu, utachuma kisamvu na libani utapigwa.
Whoa, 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 whoa.
Yo Killer. Yo Killer, come over here, son. Yo Killer, come over here, son. Kaa kwa hapa hivi kati, au sio bana?
Come over here.
Tupige story.
Yeah.
Oh yeah.
Wewe ni moja kati ya marapa ambao unafanya poa sana kwenye generation hii hapa, na by the way una energy sana, una mizuka sana, una vibes za kutosha and stuff like that, lakini pia una uandishi wako fulani hivi wa kizazi sana. So leo mimi nataka unipe ratings.
Shukran sana.
Leo nataka nione unatoa marks ngapi katika hizi lines za kila our rappers ambao ninao. Unanisoma eh? So nitaanza na huyu hapa huyu.
Yeah.
Soma hiyo line kutoka kwa rapper gani, kutoka ngoma gani, then niambie unaipa ngapi kati ya 10.
Hii inasema mapenzi ni kama ligi ya mbuzi, striker anaweza potea, wengi wana cheat na kuwaudhi, wachache wana play fair.
He. Nani, ngoma gani?
Huyu ni Fid Q na hii nyimbo inaitwa Roho, bila shaka amefanya na Christian Bella.
Yeah. Ngapi kati ya 10 unaipa hiyo line?
Hii naipa 10 ya 10 kwa kweli.
Oh yes.
Oh. All right. Next one, let's go, let's do this.
Yeah.
Isome hiyo line kutoka kwa msanii gani na ngoma gani?
Na unaipa max ngapi?
Hii inasema wakati wakijiuliza kupata punchline, mimi nafululiza kufanya hit song, huku nikidunduliza michongo inawakimbiza, sherehe zikianzia Uvinza kuelekea. Huyu anaitwa Mwamba Joe Makin na hii nyimbo inaitwa Nusu Nusu, au sio?
Yes.
Ngapi kati ya 10 hiyo?
Hii naipa 10 ya 10 kwa sababu ni nyimbo ambayo ilikuwa na mistari mikali, nyimbo nzima kwa kweli.
Oh yeah.
Nilifurahia sana.
Kila ni 10 ya 10.
Let's go on to the next one.
Hii inasema tatizo wana ujanja ule wa kizamani, you are the best, kwani kauli za nani? Wanaongea mpaka kauli za ndani, ndo hatuongei kisa utani utani. Kabla sijui unatoka wapi, mimi nimezaliwa da. Huyu anaitwa Young Dar es Salaam bila shaka.
Oh yeah.
Unaipa max ngapi?
Hii naipa 9 ya 10. Naipa 9 ya 10.
Oh yeah. All right. Okay, on to the next one again.
Okay.
Ya nne hiyo hapo.
Usisikilize mboyoyo za hawa maboya wanaosema eti na mtamani na mara case, naomba nikuite lawyer unitetee nisiende kula. Huyu anaitwa Dogo Janja Janjaro Ngarenaro Republic, na hii nyimbo yake ni Ngarenaro. By the way, hii nyimbo ilikuwa kali sana kwa kweli, yeah, kwa sababu mbali tuna kuwa na mistari mikali, pia hata katika mistari mingi pia amejumlisha Ngarenaro nikupeleke, unajua hamna kitu kizuri kama kukumbuka nyumbani, unansoma.
Oh yeah.
Kwa hiyo ka present, so shout out sana kwa Janjaro.
Ngapi hiyo?
Unampanga max ngapi?
Huyu naye nampa 9 ya 10.
Oh. All right, ya mwisho hii hapa. The last one.
Kinyago na kuchonga unanitisha, lala na mabango na timu haitovunjika, tuliza kipago mbwembwe zako za Insta. Huyu ni Mr. Blue. Dude liko kwenye mawe kama hii liko kwenye mawe.
Eh.
Yeah, iko kwenye mawe. By the way, hii pia naipa 10 ya 10.
Oh.
Wow.
All right. Kizazi sana, au sio?
Oh yes.
Yeah. It is Big Sunday Live, my story na Young Killer right now. Let's go.
Oh yes. Watu wengi wamekuwa wako kwenye sintofahamu kutokana na issue ambayo imekuwa inaendelea sasa hivi mitandaoni. Ilikuwa inaonekana kwamba Young Killer ni mtu ambaye ana date na Jacqueline Wolper, na hapa katikati imetokea issue ya Wolper kuvishwa pete na Chidi Designer, lakini baadaye zikatokea story kwamba Jackie pia ni mtu ambaye alikuwa na date na Meja Kunta, moja kati ya msanii ambaye anafanya muziki wa singeli. So watu wakawa wanajiuliza mbona kama hatuelewi. Tulikuwa tunaona mapicha picha kati ya Jacqueline Wolper na ya Young Killer, lakini sasa hivi tena tunaona kama Wolper anavishwa pete na Chidi, lakini baadaye tena Meja Kunta anatokea anasema alikuwa kwenye mahusiano na Wolper. Nataka kwanza kujua hii situation iko vipi, mahusiano yako na Wolper alikuwa vipi mpaka ikaja upande wa Chidi, mpaka ikatokea tena upande wa Meja Kunta, mpaka yakatokea kutokea mambo ya trend yake na vitu kama hivyo.
Swali lako limenisurprise kweli, sikutegemea kwa kweli.
Lazima likusurprise.
Sure. Kwanza kabisa mi Jackie namkubali sana na namkubali mbali tuna kuwa tulikuwa naye katika mahusiano, lakini ni mpiganaji, na watu wengi pia wamekuwa wakiniuliza, hata kwenye nyimbo yangu exclusive interview nimesema eti sijui nini nakonda pale na nini na vitu kama hivyo. Lakini kiukweli siku nilitoa nili appreciate kile kitendo kilichotokea, kwa sababu Mimi na yeye hatukuzinguana kiasi hicho, kiasi kwamba nishindwe kumtakia heri. Na pia moja kati ya watu ambao huwa nafurahia ninapoona kitu chochote kinafanyika kwao ni Jackie. Na sikujisikia vibaya kwa sababu before lile tukio siwezi kusema kokote, naomba tuniwaambie ndugu zangu, au sio? Sababu ndo tayari ishapita.
Exclusive right here.
Nadhani hata yeye anajua ishapita. Aliyopita si ndio tugange? Yeah, sure. Sikujisikia poa, lakini pia siku mind sana kwa sababu kama wiki tatu nyuma before there, kiukweli Jackie alinikuta na mwanamke alinifumania nyumbani kwangu na aliniweza kunisamehe. Sasa kile ni kitendo ambacho sikuwahi kufikiria kwanza kama naweza nikakutwa na mpenzi wangu nikafumaniwa alafu akaweza kunisamehe. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kwanza kabisa kilikuwa ni cha mara ya kwanza, na pia ule ujasiri na moyo wa kuweza kusuluhisha hayo na tukaweza kuendelea mbele. Kwa hiyo ili tukio lilivyokuja kutokea, by the way, halikunisurprise sana kwa sababu nilikuwa najua inaweza ikawa ni moja ya hasira ambazo alikutana nazo pale nyuma.
So ugomvi wenu ulianzia kwenye kufumaniwa au kulikuwa kuna ugomvi before kufumaniwa mpaka Jackie ingia kwenye mahusiano na Chidi?
Hatujawahi kuwa na ugomvi na siku hata alivyoingia kwenye mahusiano hayo sikuona, lakini mimi nilikuja kuona tu mambo ya pete na vitu kama hivyo, lakini nilitoa brace. Yeah, nilitoa brace.
By the way, comment yako ni ipi baada ya kuonekana Jackie amevishwa pete lakini baada ya siku kadhaa kuonekana tena mahusiano yamevunjika? Comment yako ni ipi tena kwa Jacqueline Wolper?
By the way, siwezi kufurahia kitu ambacho kimekuwa ni tofauti na furaha yake, kwa sababu always hata kipindi tupo naye tulikuwa tunatakiana furaha, na always hata mbali nakuwa naye tunatakiana furaha watu wote, hata mtu ambaye simfahamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi nikaona kitu ambacho kimemwendea kinyume kama kinaweza kikaja kuwa ni furaha kwangu. So sikufurahishwa, lakini ndo mipango na mapenzi ndo kama unavyoona. Nikaona he, kumbe bora mimi ambaye nimekaa kaa kidogo mwaka kidogo, si unajua?
Mwaka eh? Mwaka fulani hivi.
Na ni kweli kama ambavyo watu wanasema kwamba watu wengi au wasanii wengi wamekuwa wanamtumia sana Jacqueline Wolper kwenye mahusiano ili kuweza kutrend, kwa sababu ni mtu ambaye tayari yuko kwenye industry muda mrefu. Tumeshasikia mahusiano yake mengi ambayo yamepita. So kila msanii sasa hivi ni kama amekuwa anatumia trend ya Jacqueline Wolper ili kuweza kusogea kimuziki au kwa sanaa yake kwa ujumla kwa kutoka naye kimahusiano. Hiyo issue ikoje?
Mimi sikuwahi kufikiria kwa kweli, kwa sababu kipindi hata tunaanza kuwa naye katika mahusiano, hata dakika za mwisho watu wamekuja kujua mwishoni kabisa. Kwa hiyo sikuwahi kuonyesha hivyo. Yeye yalikuwa ni mapenzi na ndio maana yalikuwa ni asili. Umenisoma. Kwa hiyo sikuichukulia sana kama inaweza ikawa ni hivyo kwamba sijui nini, kwa sababu mimi nimeweza kuwa star kwa kutumia nyimbo zangu, nimeweza kufanya kazi nzuri bora mpaka saizi nipo hapa. Na ndio maana unaona hata katika kipindi ambacho pia hatupo naye katika mahusiano, nimeweza kutoa nyimbo ambazo zimefanya vizuri, exclusive interview pamoja na A New Girlfriend Story. So kwangu mimi haikuwa sababu sana, lakini yalikuwa ni mapenzi tu.
Okay.
Alright, Mshana, what's up?
Yeah, mimi nataka nimuulize Young Killer kitu kimoja. Tunafahamu kwamba unatokea Rock City Mwanza, una represent vizuri sana bro, big up kwako sana.
Yeah.
Lakini tunaona kwamba katika game ya muziki hatuoni wasanii wengi kutoka Mwanza.
Shukrani bro.
Wasanii wa Mwanza wanafeli wapi? Ukitaja Mwanza wasanii ni yule utamsikia Fid Q, Young Killer, Edu Boy. Lakini hatuwasikii wasanii wengine. Wasanii wa Mwanza wanakwama wapi? Wewe kama Young Killer.
Sidhani kama anakwama na utakuwa uwaoni kwa sababu unafumba macho bro, fumbua macho bro. Kiukweli wasanii wa Mwanza wanafanya kazi nzuri. Kumwangalia Baraka the Prince kaachia kazi yake mpya juzi na inafanya vizuri. Watu wanatoa kazi kama unavyoona, mimi pia nimetoa kazi zangu hapo zinafanya vizuri. Sema ukimwangalia kwa mtu kama Bro Fid Q hajaachia kazi zake kwa muda mrefu. The same H Baba pia. Kwa hiyo nadhani katika kuchelewa tu kuachia kazi, lakini always Mwanza kuna talent za kutosha na watu wanafanya vizuri, na inshallah panapo majaliwa wataendelea kutokea wasanii wengi zaidi kutoka
Oh yeah. Okay, kuna mwanachuo hapo anataka kukuuliza swali lake naye.
Je,
Oya, samahani mamoja bro, ilikuwa nyimbo zako hizi ambazo umetoa hivi karibuni nyingi waga zinakuwa kama story fulani hivi.
bila samani.
Je, hiyo ni story unakuwa umeipitia wewe au unatoa tu kuelimisha labda watu?
Ujue unapokuwa unatoa nyimbo au unapokuwa unaandika, kwa mfano mimi huwa naandika nyimbo najumuisha na matukio tofauti tofauti ambayo mengine nakuwa mengine una create. Kwa mfano kama Diagambe, Diagambe mimi niliandika sio kama nilikuwa mtumiaji wa pombe au sio kama nili create tu ikawa, lakini ni matatizo ambayo yanawatokea watu ambao wanatumia pombe. At the same way, New Girlfriend Story ni story ambayo kuna matukio actually mengine yaishawahi kutokea katika mahusiano yangu, lakini mengine mengi yanatokea katika mahusiano ya watu wengine. Na ndio maana imepelekea hata watu wengi kuipenda zaidi. Kwa hiyo mimi huwa najitahidi niandike vitu hata kama vinanihusu mimi, kwa asilimia kubwa pia viwe vinahusu watu wengine. Yeah, ili kila mtu aweze ku enjoy ile flavor na vitu kama hivyo. Yeah.
All right.
Loudspeaker, loudspeaker tafadhali.
Kizazi. By the way, tupo live na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali vya Dar es Salaam.
Oh yes.
So nadhani pia na kuna mmoja ana swali kwa Young Killer, right? Let's go.
What's up, bro?
Unaitwa nani? Unatoka chuo gani? Swali lako kwa Young Killer ni lipi?
Naitwa Janet, natoka chuo cha CBE. Nilikuwa nataka kumuuliza bro, kwa nini ngoma yako mpya umeipa jina la A New Girlfriend Story?
Ni story ya girlfriend wangu mpya. Eti jamani, inahitaji ufafanuzi zaidi? Nimeipa jina la A New Girlfriend Story. Kwanza kabisa nilikuwa nataka watu wasirelate na mahusiano yangu ambayo yamepita. Ili kwa sababu ningesema labda last nini girlfriend story ingeonekana kabisa labda nimemwimbia yake. Kwa hiyo sikutaka kabisa kupatana na hayo maswali kwa sababu ni nyimbo ambayo ilikuwa haihusiani chochote na hizo situation. Umenisoma? Kwa hiyo ndio maana ikawa New Girlfriend Story, lakini ni tabia za mpenzi wangu mpya. Yeah.
Yeah. Habari za jioni.
Salama. Umeamka poa?
Yeah. Naitwa Phoebe from CBE. Samani Young Killer, mi nilikuwa napenda kama utaweza kutushauri sisi kama wanafunzi, manake tuko wanafunzi mbalimbali alafu tuko na vipaji mbalimbali, so unaweza labda ukatushauri sisi kama wanafunzi, kuna madancers, kuna wanamuziki, kuna rappers. Kwa hiyo yani kama unaweza kutushauri sisi kama wanafunzi jinsi ya kutoboa, labda kazeni hichi, manake sisi kama wazazi wetu hawezi kutushauri. Mzazi hawezi kukushauri kwamba fanya hichi mwanangu, una kipaji fanya hichi. Ni wazazi wachache sana. So tulikuwa tunaomba utushauri.
Kikubwa tu mimi ambacho naweza kusema, tukazie tu kwenye elimu, lakini pia tusisahau vipaji vyetu, kwa sababu sio wengine mpaka dakika hii tunaishi kwa ajili ya vipaji vyetu. Kwa hiyo tusome kwa bidii. Kuna mstari mmoja unakwambia, kuna mstari mmoja wa Fid Q unakwambia usiache ulichotaka maishani ghafla tu na kufuata kile ulichotamani. Kwa hiyo kama ulipata nafasi ya kuanza, focus yako ilikuwa ni shule na ulikuwa unapanga labda mpaka uje umalize uwe rubani na vitu kama hivyo, isiwe tu dakika sifuri labda kwa sababu umemwona labda tuseme Young Killer labda anachana na wewe ukataka ukatishe zile dream zako ukataka ufanye. Lakini cha kuwasihi, msiache mlichotaka maishani ghafla tu na kufuata kile mlicho tamani. Yaani uliposhika shikilia, lakini kuhusiana na kutoboa hapo, wewe chukua tindo, nyundo, maliza shughuli.
Oh yeah.
Oh yeah.
Okay.
Kizazi kabisa, usio?
Yeah.
Uh-huh.
This is Big Sunday Live, boys and girls, ladies and gentlemen. Tupo live kupitia Wasafi TV kwenye YouTube Wasafi Media na mitandao yote ya kijamii.
Oh yeah.
Tuambie unaitazama show live kutokea wapi? Is it Nairobi, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, wherever you are? Dondosha bendera ya nchi yako, dondosha zile country code zako. Is it +255, +254, +256, you name it. Then tutakuwa tunapita nazo baadaye baadaye, kizazi kabisa. By the way, you don't know what's gonna come next kwenye Big Sunday Live.
Oh yeah.
Kuna lot of surprises. Are you guys ready for big surprises tonight? You ain't ready for that, huh?
I hope you guys are ready kwa ajili ya show kubwa ya The Big Sunday Live ambapo tuko live kupitia Wasafi TV. Lakini kumbuka kwamba kuna a lot of surprises, performance, games. Damn. You guys mtaenjoy kinoma.
Big Sunday Live.